Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Mtunzi wa simulizi hii mpya kabisa anaitwa Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwenye WhatsApp namba 0712 16 28 40. Unampata pia Facebook page Jembe Story 255, Instagram Jembe Story 255. Ninayekusimulia pale Instagram naitwa ANKOJAY na hii ni sehemu ya 20. Baada ya hapo walitaka kuondoka naye Falu huku wakivutana vutana, maana Falu hakuwa tayari kuondoka pale nyumbani. Hivyo alijikuta akimuita mama yake. Mama, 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 uko wapi sasa mama yangu? Falu aliita huku akiwa analia. Baada ya wale watu kumsikia analia huku anamuita mama yake, walianza kumcheka hadi wengine walikuwa wakianguka chini kwa kukosa nguvu kutokana na vicheko vyao.
Ona mtoto mpuzi kweli huyu. Ati mama, mama, mamangu uko wapi?
Aliongea mtu mmoja kwa kejeli huku akibana pua yake.
Hata mimi nashangaa, huyu kijana vipi? Ina maana hajui kama mama yake alishafariki? Wewe unauita mizimu? Unamuita mamako ni mzimu?
Aliongea mtu mwingine kisha akacheka sana. Kipindi chote hicho walikuwa wakitoka nje ya hiyo nyumba kutokana na ukubwa wa uzio wa nyumba hiyo. Walichukua muda sana kutoka nje huku wakiendelea na maneno ya kashfa kwa kijana Falu. Wakati wakiendelea na maneno yao, katikati yao alikuwepo kijana mmoja ambaye alikuwa ametulia na hakuwa anaongea kitu chochote kile, wakati mengine yakiendelea. Wakati wakiwa wanaelekea getini ili watoke nje, alijitokeza mbele yao na kuongea maneno. Hebu mwacheni kijana wa watu aende kwao, msimumize kabisa, aliongea kijana huyo.
Wewe ni nani? Na unaongea kama nani? Wewe ni mfanyakazi tu hapa.
Mzee mmoja alijibu. Mimi ndio nasema, mwacheni huyo kijana wa watu aondoke tena sasa hivi kabla sijakasirika, aliongea tena yule kijana.
Eti tena sasa hivi kabla sijakasirika. Ukasirike wewe nani?
Aliongea mzee mwingine huku akiwa anamsogelea yule kijana. Wakati akiwa anamsogelea yule kijana, yule kijana alianza kucheka sauti fulani ya kutisha, na watu wote walishtuka sana na wakabaki wakitazamana huku wakijaribu kujihami.
Wewe umekujaje?
Mzee mmoja aliuliza. Katika kipindi chote hicho walichokuwa wakimuuliza, yule kijana alikuwa akiendelea kucheka huku ghafla katikati ya mwili wa yule kijana akatokea mamake Falu na kuanzisha mashambulizi pale pale. Baada ya kupambana sana, mama yake Falu alifanikisha kumuua mzee mmoja pale, na kwa kuwa ndio kulikuwa kuna kucha, wengine waliobaki ilibidi wakimbie na kumwacha mwenzao akiwa amelala pale chini huku akiwa amefariki. Falu alijikuta akitetemeka sana baada ya kuyaona yale yaliyotokea. Mama, sasa nini hii mamangu? Kwani wewe unaona nini? Mbona unakuwa na maswali ya ajabu sana? Mamake Falu alimweleza mwanae huku akiwa ametapakaa damu katika mwili wake. Baada ya yote yale, alianza kumla yule mtu aliyefariki. Lile swala lilianza kumwogopesha Falu.
Mama, sasa hiyo nini? Si mtu huyo mama. Mbona unafanya hivyo? Acha bwana, acha.
Falu alimwambia mama yake. Mamake aligeuka na kumwangalia Falu kwa macho fulani ya kutisha, hali ambayo ilimpelekea Falu kuogopa, na kisha mama yake alicheka katika mazingira yasiyotarajiwa, akapotea. Na ule mwili wa marehemu ukapotea pia. Ilikuwa ni siku ya historia kwa Falu, kwani hayakutegemea kuyaona mambo kama yale yaliyomtokea usiku kucha, na hivyo kumpelekea Falu kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu pale pale. Alilala pale kwa muda mrefu sana, na kwa kuwa pale ndani hapakuwa na mtu yeyote yule, ilikuwa ni ngumu sana kwa Falu kupata msaada. Masaa yalizidi kwenda. Wakati Falu akiwa usingizini, alianza kuota akiwa mkubwa na pia yuko kwenye hiyo nyumba ya mjomba wake, na watu wengi wakiwa wanamwabudu yeye. Lakini wakati akiendelea na maisha hayo kwenye ndoto, siku moja Falu alikuwa ametoka nyumbani yeye na mfanyikazi wake wakiwa wameenda kutafuta dawa katika msitu mmoja mkubwa sana. Falu alikutana na bibi mmoja mzee sana akiwa hajiwezi. Huyo bibi alianza kuomba msaada kutoka kwa Falu na huyo msaidizi wake. Wajukuu zangu, naomba mnisaidie bibi yenu, aliongea huyo bibi. Falu alimwonea huruma na kutokea kuvutika kumsaidia yule bibi, lakini lile swala la kutoa msaada yule mfanyakazi wake Falu hakuliafiki kabisa. Asikia mzee, mimi moyo wangu hauko tayari kabisa kumsaidia huyo bibi. Ni vyema tukamwacha tu, twenzetu na shughuli zetu. Yule mfanyakazi wa Falu aliongea. Yale maneno ya mfanyakazi wake Falu yalimuingia kidogo kichwani na hivyo kufanya wao waendelee na safari yao. Lakini walipokuwa wakiondoka, yule bibi alianza kulalamika huku akionekana kushindwa kufanya kitu chochote pale. Nisaidieni jamani, nakufa mimi, alilalamika yule bibi huku akipiga kelele katika msitu ule. Baada ya yule bibi kulalamika sana, Falu alishindwa kuivumilia ile sauti na hivyo akajikuta anarudi nyuma ili aende kumsaidia bibi yule. Wakati anageuka nyuma ili aende kumsaidia, yule mfanyakazi wake alimshika mkono na kumzuia asiende. Sikia mzee, tafadhali sana usiende bana kumsaidia yule bibi. Acha tuendelee na kazi iliyotuleta huku. Mwache yule bibi aendelee na biashara zake bana. Mfanyakazi wa Falu alimsihi sana Falu asifanye vile anavyotaka kufanya, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa Falu kuvumilia ile sauti ya yule bibi, na hivyo Falu ilibidi aende akamsaidia yule bibi. Kwa bahati mbaya, alipomsogelea karibu yule bibi, lilitumwa kombora mithili ya moto na kumwingia tumboni, na hapo hapo Falu akashtuka baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Baada ya kufumbua macho tu Falu, mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni mama yake. Mama, nimeota ndoto hapa, aliongea Falu huku akiwa anahema kwa nguvu sana. Lakini kabla hajamalizia, mama yake akaongea. Najua, lakini usipoangalia huruma yako itakupeleka pabaya mwanangu. Mama yake Falu aliongea maneno hayo. Msikilizaji, usikose katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi,